E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, wadau wangu ambao mnatamani kufanya ujenzi, mnatamani kuwekeza vitu kidogo kidogo, dada zangu wa Uarabuni, umeona bwana, najua vipato vyenu ni vidogo, kwa hiyo unaweza ukadili na Mr House ukawa unaweka vitu kidogo kidogo kwenye hardware yetu ambayo ni hii hapa na ofisi yetu ile pale. Kwa mikataba, makubaliano yote yanafanyika pale. And then una huku ndo sehemu ambayo tunaweka material. Kwa hiyo kama utabandika mbao, kwa mfano kama huyu ni mteja ambaye una zile apartment za Kibozoni, leo tunaenda kumpaulia, lakini huyu bwana aliwekeza vitu vyake kidogo kidogo. Kabla ya kufika kwenye kupaua alikuwa anaweka hela kidogo kidogo, 200,000, laki. Kwa hiyo leo anaondoka na zigo lake la mbao. Hii ni choo ya kwanza inaondoka, alafu tutapakia na hii, yani zigo la mbao la kutosha karibu la 1,500,000, na tunaenda kuzipaua rasmi zile nyumba za Kibozoni, zile apartment. Kwa hiyo hata wewe una fursa. Sisi tuna mbao hapa, tuna kokoto, tuna simenti, mifuko ya simenti hiyo hapo. Umeona bwana eh? Tuna mabodi, yani kwa kifupi tuna kila kitu ambacho kitakachokufanya wewe. Tuna rangi. Kitu ambacho hatuna hapa ni naweza kusema labda ni mchanga na tofali, lakini vitu vingi vipo hapa. Huku ni sehemu ya accessories. Umeona bwana? Kwa hiyo ukiwekeza kwetu tuna minondo hiyo hapo. Alafu pia kuna project inakuja ya kutengeneza milango, ile milango ya kisasa. Nadhani leo project inaanza. Sasa hivi nimeona kuna jambo ambalo limenifanya nifanye hiki ambacho naenda kukifanya. Mteja anapokuja kununua ile, anaponipa oda ya kumtengenezea ile milango, sasa hivi achukui hata siku moja. Tutaanza kuitengeneza, tutaiweka hapa ya kutosha. Ina maana tutaangalia size ambazo zinapatikana kwenye nyumba zetu za kawaida. Kwa hiyo ukinunua ule mlango, maana yake unaondoka nao tu direct, hauna sababu tena ya kuweza kunipa pesa yako afu ikakaa. Kwa hiyo sasa hivi kuna fundi wetu hapa wa kampuni atakuja na ataanza kuitengenezea hapa milango mingi. Kwa hiyo nitaanza kuwaonyesha pia milango. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda yako ya milango, ukinanii tu unachukua mlango wako unaondoka. Sio kwamba utengenezee, unachukua unaondoka. Na maua haya hapa tushaanza kuagiza maua. Umeona hii ndio frame ambayo itakayokuwa inakaa maua. Haya ndio maua yetu haya. Umeona bwana, haya ndio maua yetu hapo akiwa hajafanywa finishing yoyote. Umeona bwana, haya ndio maua yetu. Haya ndiyo maua yetu. Fanya maandalizi hapo ya kila kitu. Soon tutaanza project yetu, tutaiweka milango hapa ya kutosha, lakini nawaomba wadau ambao mnatamani kupata nyumba kwa gharama nafuu, usisubiri kupata milioni 20, usisubiri kupata milioni 10, usisubiri kupata milioni 30. Wewe wekeza kidogo kidogo na Mr House. Umeona bwana, una ndugu yako Bongo, mpe mzigo aje ofisini hapa, tutakubaliana, tutaandikishiana kila kitu na mambo yataenda vizuri. Umeona bwana? Sisi tunadili na hivyo vitu hivyo hapo unavyoviona, decoration, hardware, construction, mambo yote ambayo yanahusiana na masuala mazima ya ujenzi sisi tunahusika nayo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, fursa ndio hiyo, wekeza kidogo kidogo na Mr House ili ujipatie nyumba yako. Na kitu kingine ambacho ni cha msingi pia ambacho natakiwa kukijua kwamba ujenzi ni gharama. Sasa kama ujenzi ni gharama, make sure una usimplify na unakuwa katika categories ya wewe kukupa unafuu, ili usio unapata unajenga nyumba lakini una stress. Umeona bwana, hapa ndo ofisini kwetu. Ofisini kwetu sisi, hii ni barabara ambayo inaunganisha Malamba Mawili na kwa Msuguri. Ukitokea kwa Msuguri ukiuliza nataka kwenda kwa Swai, kwa Swai ni pale, lakini uzuri ni kwamba ukitokea Malamba pale kwa Msuguri, hata ukiuliza naenda kwa Mr House sasa hivi watu wengi wanapafahamu, wanakuja. Ukishukia ukanda huu ambao labda kama unatokea Kinyerezi labda Chanika, unashuka Makuti. Ukishuka Makuti, bodaboda wote wananifahamu kwa sababu anaenda kwa Mr House ofisini kwake, wanakuleta mpaka hapa. Bwana, naitwa Mr House Decoration. Nikuombe muda wangu, don't forget to subscribe.